Jambo, mimi naitwa Kelvin Odhiambo, natoka mtaa wa Eastleigh. Pale mtaa walikuwa wananiita Dangote kwa vile nilikuwa nangana mapesa mingi, nilikuwa biashara yangu imeinuka, ina perform, nilikuwa na duka bigi kubwa. Hata nilikuwa nimepanga kununua kwanza ku establish minimart. Juu nilikuwa nimefungua two branch pale kwa stage, nilikuwa nimefungua ingine pale karibu na ile stage mpya ya nini ya pikipiki. Tena nilikuwa nimefungua ingine pale hivyo karibu chini na hospitali. Tuduka sasa nilikuwa nimeanza kujijenga, kujiinua. Hiyo biashara ikaenda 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 like for 6 months, 7 months, 8 months, 9 months, 10 months. Sasa kufika mwezi wa 11 nikaanza kudaiwa. Mwindi anadai kutoka hapa, huyu anadai kutoka hapa, ule kutoka huku, ule kutoka huko. Machama ndo hizi pia zinaniandama na huku. Gari yangu ikakuja ikachukuliwa. Nilikuwa na kilo na kiloni. Gari ikaenda. Ingine ikakuja ikaenda. Bibi akaona nimeanza kufilisika. Si ndio huyo? Akavuka pia na sponsor. Sikia sasa. Mimi ndio huyo tena kuanza kuporomoka, kusota, madeni ndio hizo zinaniandama, kila kitu hapa kule, hapa kule. Ndio mimi nimeshikwa siku ingine hapo, kushikwa nini, kupelekwa pale mafaini mafaini mafaini. Guy, nilisota, sema kusota, nikasota. Yaani nikakuwa maskini kabisa. Duka yangu sasa hii main ilikuwa tu ni building, haina kitu ndani. Yaani tuseme kitu kwa hapo tu ni kachumvi, tumafuta tu kupika, vitu vitu tu common common. Sasa siku ingine nimetembea Tao hapo CBD, mahali nilikuwa nachukuanga stock. Kwenda kuchukua stock, nikachukua tu vitu hata hatungepita tu 10K, na mimi ni mtu nilikuwa nimezoea kuchukua vitu za 300K, consignment kubwa 500K, 600K. So huyu madam alikuwa ananiuzia akaniuliza, "Kevo, ni nini imehappen siku hizi?" Nikamwambia siku hizi jo ni kidogo ni kubaya. Sahi mambo si fiti. Vitu zangu zimeanguka, biashara yangu sahi haiendi vile inaenda. Akaniambia relax. Ushaisikia juu na Dr. Kipemba? Na nikamwambia hapana, huyo sijaimsikia. Akaniambia huyu ni daktari fulani anatoka Sumbawanga, Tanzania, na amekuwa akisaidia watu wengi na mashida kaa hizo. Nikashtuka, nikasema hebu nielezee. Ndio sasa akaniambia Daktari Kipemba ni mtu ukimwelezea mashida zako zote vile ziko, yeye atashughulika, alafu kila kitu yako itakuwa normal. Nikamuuliza, na huyu Dr. Kipemba utampataje? Akaniambia relax. Si ndio sasa akanipea namba yake ya simu. Sasa huyu madam akanipea hiyo namba. Nikamuuliza, alinipea tu namba ilikuwa simu, hata si ati ilikuwa ngumu kushika. Nimeiklamu hadi saa 0741930918. Nikamuuliza in case nikipiga hii namba na nisimpate nitafanya aje? Akaniambia kwani ni ngumu kushika 0741930918? Nikamwambia hapana, wewe nipatie tu tena njia nyingine ninaweza mpata. Akaniambia unaweza mtafuta Facebook. Nikamuuliza Facebook niandike aje? Akaniambia andika Dr. Haji Kipemba. Ama ukimkosa hapo na utake kuconfirm zile vitu unafanyanga, enda pale kwa website yake ya drhajikipemba.com. Doctor aliniambia unaandika in full .hajikipemba.com. Sasa mimi nao kwa mtandao, kwanza nikamfriend request Facebook, aka reply. Nikaona Facebook, wacha kwanza ni mcall na kwanza kama inaingia. Kucall tu hivi, hello, nikamwambia jina yangu mimi naitwa Kevo, shida yangu ni hii na hii na hii. Akaniambia hiyo ni shida kidogo. Akaniambia kuja tuongee. Si mimi ndio nikafululiza moja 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 hadi kwake. Kufika kwake nikamuuliza ni aje, niko hivi na hivi, niko hivi na hivi. Nikamweleza shida zake na nikamwambia vile nimesumbuka. Akaniambia hope ungejua mapema. Nikamwambia sasa singejua kama sio madam. Akaniambia hiyo ni shida kidogo sana.
Sasa si vile nimemwambia hivyo, akanifanyia mambo ya kwake huko, akafanya vile anajua. Si mimi nikarudi kwangu. Ndio hiyo wiki ya kwanza nimerudi na ile biashara yangu. Duka yangu ndio hiyo imeanza kujaa. Mapesa ndio hizo zimeanza kuingia. Zile kesi nilikuwa nimepelekwa koti zikaanza kutolewa. Ingine nikashinda. Gari yangu ilikuwa imerudi imebebwa na watu wa loan, nikamanage kuirudisha. Mapesa zikaingia. Hiki kisupermarket changu kimini mart nimefunga pale stage, hiyo stage nyingine mpya. Kikaanza pia kuinuka, kikainuka, kikainuka. Sasa niko na supermarket ngapi? Zote kwa jina yangu. Ndio mashini nimenunua. Angalia gari, eh? Mashini, sema mashini. Eh? Nimenunua. Hizi zote ni juu ya Dr. Haji Kipemba. Yeye ndo ameniokolea hivyo vyote. Hata kwa hii supermarket yangu moja naona kama nitakuja kuibadilisha jina niite Dr. Haji Kipemba. Juu jamaa amenisaidia sana. Hata wewe si usikae hapo ati unasumbuka sumbuka, unasumbuka sumbuka, unasumbuka sumbuka nini? Tafuta tu Dr. Haji Kipemba ama mpigie simu 0741930918 na kila kitu iko tu fiti. Just a phone call uko sorted. Just a text on Facebook uko sorted. Tafuta yeye kwa website yako, ona watu wengine vile amewasaidia hapo. Ni rahisi. Tafuta tu Dr. Haji Kipemba, mpigie simu 0741930918 na uko sorted. Haina njia ingine. Simple as that. Mimi naye Dr. Haji Kipemba ndo mambo yote. Alinisaidia, yani hadi siwezi maliza kuelezea. Jamaa alinisaidia. Ubarikiwe sana Daktari Haji Kipemba. Blessed, yani na kushukuru.